Kawaida ya kwenda nchi za wenzetu kwenda kuperform, kwa maana ya mnakuwa na tour zenu au shows mnaenda kuperform.
Mm. Mm.
Kwa kuna maneno kwamba mna perform mchana na nini, lakini walishaweka sawa.
Mm.
Nataka nizungumzie kuhusiana na tour yako ya Canada.
Walishaweka sawa?
Watu washaweka sawa. Alikiba alizungumza kwamba ni kawaida ya na wengine tunaona wana perform mchana.
Ah, ah, ah. Mm, mm, mm.
Kwako wewe una tour Canada. Tumeona juzi kati Mbosso alikuwa na anatokeana maneno na promoter wa show Canada, na wewe una tour yako Canada.
Ndio,
Kama sijakosea nimeona uko na Prince George.
ndio.
Sikumbuki kama mara ya kwanza ulikuwa unafanya na
Ah, una detail wewe.
Sikumbuki kama mara ya kwanza ulikuwa unafanya na
Anawazidi wanangu. Anamjua mpaka Prince George. Kwa mkidanganya tu.
Sikumbuki kama mara ya kwanza alikuwa ndo promoter unayefanya naye shows ukienda tour zako za kule. Naona kama ni mtu tofauti na yule wa mwanzo.
Mm.
Nataka kujua hizi tofauti za wasanii kwenda kuperform nje na promoters huwa zinatokea, pengine zimewahi kukutokea ila haukuja front kuzisema mbele kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana imekuwa ni kawaida kwa promoters kulalamikia wasanii kwamba haukuja huku, hutaki kuperform. Kama unakumbuka Zari imemkuta Rayvanny, Gigy Money, kwako imewahi kukukuta pia, lakini pia huwa mnazicover vipi hizo issue?
I mean, speaking of that, mimi nachoweza kusema ni kwamba biashara yote haikosi changamoto. Ni changamoto za kibiashara na changamoto inavyomkuta mtu kuna the way anavyo address tu. Mwingine ata address vizuri, mwingine atakosea kwenye ku address. Kwa hiyo ni changamoto tu za kibiashara ambazo sio sisi pekee yetu, hata wenzetu West Africa na mataifa hata ya Ulaya huko. Watu wasanii pia wanalalamika na mapromota wanalalamika kwa sababu muziki ni kiwanda kikubwa na ni muziki ni kitu ambacho kinatengeneza riski. Kwa kwenye riski, si tunapojua bana, misunderstanding hazikosi. Yeah.
Una ukaribu mkubwa sana na Burna Boy, na kipindi fulani ulisema kabisa kwamba tuna ngoma nyingine na Burna Boy, na sasa hivi Burna Boy tunazidi kumuona anazidi kwenda juu zaidi na zaidi.
Mm, mm, mm,
Una collab nyingi sana ambazo ziko ndani.
mm.
Plan yako ni nini kwenye hiyo ngoma ya Burna Boy?
Siseme uongo. Burna Boy ni mtu wangu, lakini sio mtu wangu wa karibu sana sasa hivi, kawa tajiri sana. Kawa tajiri sana. So yes, tunafahamiana, we've been friends, tumesha share moments, tumesha record ngoma ambazo zimetoka, zingine ambazo hazijatoka. Lakini bwana, unajua hata mimi kuna marafiki zangu ambao kucheza nao mpira Chitoholi huko tour fulani, kwa nitakiwa siku nikae kwamba nimemisi mwanangu, acha nimvutie waya, si ndio? Kwa sasa nikakaa hapa nikasema kwamba unajua Burna Boy tunaongea kila siku. No, hapana. Utakuwa unadanganya. Kwa sababu tumekuwa tunaongea kila siku, jamani, show zake za stadium zile, na mimi ningeenda nikasema sold out watu 30,000. Mngepost watu media kwamba show ya Konde ni balaa UK hii, si ndio? So hatuzungumzi sana sana, lakini haibadilishi kwamba sio mtu ambaye namfahamu au sio rafiki yangu. Unajua success inakuja na vitu vingi na watu tunakuwa, na ukitaka bwana, jamaa bwana amefanikiwa, mimi nicheki, it's like you depend on somebody. Tumekutana wanamuziki, we are friends, tukutana tutasalimiana, kukiwa na mpango wa kutoa hizo nyimbo zipotoka pia, umeona? So
Maswali mawili ya mwisho kwa Harmonize. Last time Alikiba alipokuwa live alisema kuna mtu alimuuliza anaweza kufanya collab na wewe na akasema inawezekana, mnaweza mkafanya collab. Hakuna mmoja kati yenu ambaye amewahi kuzungumza kwamba tuje na kitu fulani?
I mean, unajua sio kila kitu ambacho tunazungumza ni kuweka officially in public, lakini sisi ni wasanii wa Tanzania. Mimi nazungumza na watu wengi sana, so sio kila kitu tunachozungumza ni kuweka public, but nothing, hamna kitu ambacho mimi nadhani kinaweza kushindikana, kwa sababu sasa kisa nini? Kwa nini tusifanye? Mimi when it comes to music, kila kitu naikaga pembeni. Nadhani nauheshimu sana muziki, naheshimu sana mashabiki. Kwa hiyo demand ya mashabiki ambao wamenifanya nikawa Harmonize, siku akisema bana tunahitaji nyimbo bana na ufanye na Alikiba, why not? Tunahitaji nyimbo fanya na mtu fulani, au demand ya mashabiki zake maybe pia wakimuuliza kwamba tunataka nyimbo fanya na Harmonize, you say it, why not? Msanii yoyote, mimi sinaga noma, mimi nipogo hivyo kwa sababu naamini kila mwanamuziki ana mchango wake ambao umenifanya mimi nikawa hapa. Yeah, ukisikiza nyimbo ya zamani kidogo inaitwa Niambie, Niambie, Tell Me Baby Love, ni inspired by wimbo wa Alikiba unaitwa Ni Kiss. Ni Kiss wa mi pesa sina, nini umenipenda? Mapenzi hayaendi penzi bila ya matanuzi. So nikapata inspiration, nikaona okay, ni topic ambayo kila mtu anaweza akapenda, kwa sababu most of us ambao tumetoka familia za kimaskini Tunapenda ni kulalamika kwa sababu maisha yetu sio mazuri. Kwa hiyo hata tukitelekezwa kwenye mapenzi, hisia za kwanza inakuwa ni zile bana, ah, kaniacha mimi kwa sababu sina pesa. So I love it. Nikaona okay, it's a nice idea. Nikafanya. So kila mwanamuziki ana mchango wake mkubwa sana kwenye mimi kuwa Harmonize. Kwa hiyo sioni sababu ya kufanya wimbo na mtu yoyote. Na haya maneno, sikia hivi watasema hivi, watasema hivi. Of course lazima tu yawepo ili maisha yaendelee, lakini personally mimi sijui kuhusu watu wengine, lakini mimi personally naonaga tu kwamba Konde Gang, Konde Gang is for everybody, Konde Boys for everybody.
Harmonize, la mwisho kabisa, sasa hivi umekuwa unazidi kuitetea nafasi yako ya CEO, kwa maana ya unazidi kuongeza investment kama unavyosema, zingine zinakuja though sijakuja kimya kimya, lakini wengi sana wanatamani kufanya biashara na watu ambao wanawake zao, kwa maana wanajua kwenye mafanikio ya kila mtu, mtu wake wa pembeni ana mchango mkubwa.
Kwenye mafanikio ya kila mwanaume nyuma kuna mwanamke shupavu kabisa.
Kila mwanaume, hata mwanamke mume wake ana mchango kwake.
Kwenye mafanikio ya kila mwanamke sijui kuna mwanaume nyuma ya. Kweli kabisa.
Sasa Poshy Queen umesema utamuoa, lakini tunaona slow slow, unasema leo na nini na nini, ndoa ni lini? Watu tunatamani vitu official hapo, angekuwepo Posh.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Swali lako ni very important na mimi am be honest. Unajua sisi ni vijana. Unapokuwa kijana ndo wakati mgumu sana ku make decisions. Inakuwa ni ngumu kwa sababu unakuwa na a lot of options, si ndio? Iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke. Lakini kama ulivyosema kwamba mimi ni kijana na baadhi ya makampuni pia wangetamani kufanya kazi na mtu ambaye yuko ameshakuwa amesha assure ni kwamba okay, yupo kwenye mahusiano ameset. Ni kitu kizuri, lakini pia hata baadhi ya vyeo vya serikali huwezi kuvipata ukiwa haujaoa au haujaolewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri. As mimi kwa miaka nilionayo naona kwamba ni right time, lakini nimepanda mlima mzito na hatimaye nimeutua leo. Najua nikiongea hivyo wangu watacheka hapa. Lakini tushavuka kuwa wapenzi out of excitement, tushavuka kuwa wapenzi tukawa washikaji, business partners, na kama moja ama nyingine tumefika mbali kidogo. Kwa hiyo mniombee tu, lakini pia yeye pia muombee. Sisi ni vijana, kuna mambo vingi, kuna husdas pia, lakini pia nimegundua ukisema sema sana pia umeona, kwa hiyo bora unyamaze tuone kwamba bwana join hapa. I love her so much, she makes me so happy and I'm cool, I'm okay. Mimi ni kijana but love her so much, I swear that.
Na tumalizie, karibu.
Harmonize, umekuwa na ukaribu mzuri sana na Marioo, mnafanya kazi pamoja. Inapokuja swala la kifamilia, tunaona kama umekuwa nyuma kidogo. Ni vile ambavyo pia Marioo anashindwa kukuinvite labda kuona pia juzi kati alikuwa na baby shower pale, hatujamuona pia ukimpongeza kuhusiana na issue ya mtoto na mfano, au tunaweka mipaka kidogo.
Speaking of family bwana, familia ni kitu very important. Ni kitu ambacho kabla hujatia neno lolote lazima uangalie mara kumi kumi au ufikirie kwamba je, hichi kitu tunachoweza kukisema kitatengeneza nini kwenye familia, especially familia ambayo ishajiengage mpaka ikawa na kuna mtoto ndani yake. So it means kwamba ni familia ambayo ime mix blood. Kiukweli mimi binafsi nisingependa kuzungumza chochote bila kujua kwamba okay, atakayezungumza atakipokeaje, as family watapokeaje. Inawezekana ukawa tuna moyo mzuri tu wa kusema bwana, this is inspirational, tunakuwa labda bwana kuna mtoto kapongeza, alafu mtu akaitafsiri vibaya. Actually ni kwa vile tu nimesema kwamba leo nitajibu kila kitu, lakini ingekuwa ni siku zingine nikisingeweza hata kugusia kuzungumza, kwa sababu mimi naogopa sana mambo ya kifamilia, kwa sababu hata dini zetu zinatuhimiza hivyo, lazima uheshimu familia ya mtu. Speaking of Omari, still ni mdogo wangu, still he's my friend, tunawasiliana, tunakutana kwenye kazi. Mimi nadhani hiyo inatosha, kwa sababu personally family ni kitu ambacho hutaki kujiinvolve kabisa.
Personal ulimpongeza, si ndio? Ndio.
Yeah, he's my friend, he's my brother, why not?
Okay, sawa. Harmonize, hongera sana. Mimi nina swali moja.
Ndio.
Miezi kidogo ya nyuma hapa Simba alikuwa na show pale Posta Junior Kivanja, na alikuwa anazungumza na mashabiki wake, akazungumza miaka yake 15 kwenye muziki. Akaongea vingi, lakini pia akajivunia kuwapa support Harmonize, Rayvanny, Zuchu na wasanii wengi. So baada ya muda kidogo ukapost kwenye Insta story yako na ukaandika, ukanukuu kile ambacho alikitoa, alisema Diamond kwamba nilimtoa, Ndiyo kweli, asante, ila inachosha, nakaribia kujuta kwa sababu amekuwa anasema amekusaidia, umechoka kuona kila siku anazungumza hivyo mpaka unakaribia kujuta kile ambacho anasema ni kweli.
Of course nisingesema, ungekosa swali sasa. Ungekosa swali, that's the meaning of entertainment. So lazima vitu viwepo, vizungumze, tucheke na maisha yaendelee. I love him so much, man. I have no any bad blood with him. Kama nilivyokuambia, it's entertainment, lazima tucheke, tupige story na maisha mengine yaendelee. Kuripoti ripoti bana, leo sio ajali. Na ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan anaongeza hizi treni za SGR ziwe nyingi kupunguza punguza maajali ili waandishi wanaripoti vitu vya burudani kama hivi tu eh. Tunacheka, sio bana Morogoro hapo mtu kavunjika mguu. Treni zinaanza kufanya kazi sasa, mabasi yatapungua baba. Nitakuwa na mabasi ambayo ukipanda wewe mwenyewe umeamua kwa bwana, nataka niende zangu mziki njiani nifike zangu Dar es Salaam. Lakini SGR lisali moja tu kwa Morogoro. Waandishi tutakuwa mnaripoti habari kama hizi. Kwa lazima tuzungumze ili ziweze kuripotiwa. Au unadanganya jamani?
Kabisa,
Sawa sawa.
Eh.
kabisa, tuko sawa. Mtu wa bongo hapo. No.
Amo, naona kila mmoja ameanza kusifia. Mimi naomba nianze kukupea lawama kwa niaba ya wasanii wenzako.
Oho.
Wewe ni shujaa, mpaka unaambiwa kila mtu anakupa pongezi kwamba ni shujaa.
Eh.
Kwa ushujaa wako naomba unijibu hili swali kwa sababu nimekuwa nikiona ngoma zikitrend lakini baadaye zile living impact hatuzioni. Kwa mfano, nakumbuka Mavokali aliachia ngoma ya Mapopo ikaenda sana, lakini ile impact ambayo mpaka sasa hivi sisi kama wanaburudani tukisema tukae tuiangalie hatuioni. Single Again ilienda sana, kila mmoja akaiona kabisa hiyo hapo, lakini hatujaona ile impact kubwa kwamba Harmonize maybe ametoa ngoma na Rick Ross kuwakilisha kimataifa au Komasava ndio hii hapa iko on trending, tunaona tu watu wanacheza nginja nginja, lakini hatujaona pia kile ambacho kwamba tungekitegemea. Wasanii wa mnafeli wapi wa Tanzania, kwa maana ya kwamba baada ya kutrend sasa muupeleke wapi muziki zaidi na zaidi, mnafeli wapi? Na wewe kama shujaa wao umejipanga vipi kulitatua hili kwamba ngoma inapotrend ilete living impact, kwa maana ya kwamba tutoke ile hatua ya kutrend tu kucheza cheza watu mtaani mara kina nani, twende sasa hivi?
Swali lako ni nzuri sana.